Wewe hivi mama, hivi wewe unafikiri mama yake Harmonize ana furaha kiasi gani jana?
Mama mzazi.
Kashikana mkono na rais. Binani sijui yule amesha kupeana mkono na rais. Binani sijui yule amesha kupeana mkono na rais. Ile nguo aliyovaa mama yake Harmonize, yani mama yake Harmonize kuanzia juu mpaka chini milioni 15.
Ati.
Allah. Ndio maana Harmonize amewachezesha sana wasanii wa Tanzania. Yaani jana Harmonize amedhihirisha kabisa kwamba mimi ndo msanii nilobakia pekee Tanzania. Ambaye ninamkosha mama, ninakosha mashabiki, ninakosha hadi mawaziri, wabunge pamoja na maseneta.
We.
Msanii ambaye amekuja kuufufua muziki wa Bongo Flava kuhusu albamu ni Harmonize. Kulikuwa hamna albamu bana, tusidanganyane.
Ah, we.
Albamu zilikuwa hamna Tanzania, watu wanaimba visingo singo, wanapiga piga vishow, wanapata hela, wanaondoka na kijiji. Lakini Harmonize kaja kuthibitisha kwamba jamani, albamu ndo kila kitu.
Harmonize hiyo.
Sasa huyo Mwambino mpaka sasa albamu ngapi? Si moja tu. Na EP moja.
Jamani ngapi huko?
Kama Obama akifanya mazoezi na mkewe anapiga nyimbo zile tano za Afrika. Anampenda Burna Boy, anampenda Harmonize, anampenda Wizkid, anampenda na huyu nani Davido.
Obama huyo.
Obama anasikiza nyimbo ya Harmonize mpaka kesho. Kwani nani asiyojua?
Mpaka kesho.
Obama anafanya mazoezi na mkewe anasikiza mpaka kesho.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji, nadhani ulikuwa una hamu kabisa ya kusikia kitu ambacho anakwenda kuzungumza meneja Dingano siku hii ya leo ndani ya PTV Tanzania. Wenyewe kabisa. Nadhani mtazamaji ulikuwa na Dingano yuko wapi, kuna unajiuliza maswali mengi sana kwa sababu kwanza kabisa Dingano jana hajaonekana Mlimani City. Nadhani ni majukumu tu ya hapa na pale, japo nimeona comment ni nyingi, bwana Dingano hajaonekana mjengoni si na nini, mbona Pimbe ameonekana, Dingano hajaonekana. Lakini anyway, tuzungumzie tukio kubwa ambalo lilifanyika pale jana, uzinduzi wa album kubwa ya kihistoria ya mwanamuziki Harmonize, MS, muziki wa Samia. Lakini pia mwenye albamu yake alikuwepo pale Bi Mkubwa. Nadhani wengi mliona namna Harmonize alivyofanya mambo mazuri pale. Nikaona nizungumze na meneja Dingano. Bwana meneja Dingano, ni aje?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Ya, namshukuru Mungu.
Naona fresh kabisa.
Niko sawa.
Hauko sawa kivipi?
Mzee wangu anaumwa.
Baba yako mzazi. Pole sana.
Asante sana. Niambie.
Sawa. Bwana, jana ndo ile siku ambayo lilifanyika tukio kubwa la uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Harmonize MS pale Mlimani City. Nadhani mastaa mbalimbali walihudhuria pale, lakini pia mambo mengi yalihappen pale. Sasa nikaona nije kwako meneja Dingano, una lipi la kuzungumza uzinduzi ule uliofanyika jana kwenye hiyo albamu ya Harmonize MS, kirefu chake ni muziki wa Samia. Karibu sana meneja Dingano.
Lakini kwa upande wangu mimi nimeenjoy. Maana nilifuatilia show vizuri kwenye TV. Nimekiona kila kitu kinachoendelea. Na kwa kifupi Harmonize kaua.
Ameua pale.
Yes. Wasanii wote wa Tanzania, si ndio bana, wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Makonde. Sawa. Ukitaka kuwa na mafanikio lazima uwe na nidhamu, lazima uwe na heshima, lazima uheshimu muda, lazima uheshimu kila kitu. Unaelewa sio? Lakini mwisho wa siku kama huna nidhamu, sawa na hakuna, hauheshimu muda, sawa na hakuna. Anachokifanya Harmonize ni nidhamu inayombeba mpaka mwisho wa siku ndoto yake imetimia, kukaa na rais na akamwimbia rais. Nani kafanya hicho kitu? Yes, hiyo ni ndoto kubwa kwa kila binadamu. Hadi mama yake mwenyewe kwa mara ya kwanza naamini kabisa ndoto yake kubwa kukutana na mama Samia. Hata wewe kukutana na rais, kushika naye mikono tu hivi baraka tosha za babu. Wewe vipi babu, unaupiga mwingi. Kweli nimependa alichokifanya Makonde jana, nimependa Mama Samia alivyomsupport mtoto, nimependa Mama Samia alivyomsupport Konde Boy. Nimependa sana japo kwamba kuna baadhi ya wasanii wakitaka kuleta ukuda ukuda, unajua zile wewe unaambiwa uje saa 11 mwisho saa 1:30 wewe unataka kuchelewa. Mama kaingia ndani, wewe unakuja, wewe umekuwa ndani. Na ndio maana watu wengi wamebaki nje. Wewe rais yuko ndani, akashaingia ndani, wewe unakuja kufanya nini? Nimeona pia kuna wasanii kibao wamerudi na kadi zao. Uingie ndani, mama yuko ndani. Zimetapakaa suti nyeusi pale na miwani, wewe utaleta mchezo pale. Wewe umeshaambiwa saa 11 ingia mjengoni mpaka saa 1:30. Usiku unakuja kutokeza huko. Nimeona live na yeye. Iko bado padogo tu achezee.
Achui.
Tena na bahati sana. Waache blazameni kwenye kazi za watu.
Hata Wema Sepetu naye aliishia nje.
Nimekuambia wako wengi, sio Wema Sepetu tu, nikianza kukuelezesha hapa tutagombana watu. Wako kibao wamebaki nje.
Marioo
Tena huyo ndo usinitajie kabisa huyo. Yuko busy na mahusiano kuliko hata kazi. Mtoto ameshatoa, mtoto ameshakuja duniani, si ndio? Bibi yake yupo, wafanyakazi wapo. Kwa hiyo unashindwa kumsupport Harmonize. Sasa Harmonize naye ndo akajitathmini sasa kwamba kumbe huyu mtoto snitch. Kwa hiyo na mimi mtoto snitch. Ile ngoma hawezi kuperform Harmonize peke yake.
Jana Harmonize aliimba Disconnect peke yake.
Kwa nini Marioo alikuwa wapi? Ndio snitch ndio tunaongelea. Na mama alishaongea hapa, pendaneni. Ndio snitch ndio tunaozungumzia ndio huo.
Sinichu.
Yaani usnitch, yani wabongo snitch lazima uwepo. Kwa nini Harmonize anapompambania Marioo? Wewe afika Harmonize bila kumpambania Marioo mwaka Marioo mkimsikia nyinyi. Ah, mimi sinawaambieni. Mwaka umeanza tu keki Marioo ameanza na nani? Sina Harmonize?
No way.
Na ngoma simetembea. Sasa kwa nini yeye jana alishindwa kufika kwa wakati? Shida ilikuwa nini? Kama watoto wote tuna watoto.
Alichelewa Marioo.
Kwa nini Harmonize mtoto ana? Maana alimwacha nyumbani kwake. Na akawahi kwenye show. Alichelewa nini? Nimekuambia hivi, ni ubinafsi na roho ngumu. Umesoma? Wameona Harmonize kasha take over pale Mlimani City, Mama Samia anakuja, serikali yote iko pale, dunia mzima iko pale, watu watakweta mambo yao kikikiki. Umeelewa sijui? Sasa mwisho wa siku hakuwepo na mambo yamefana na ameenda. Abaki na domo lake. Kila kitu kimeenda sawa na Makonde kapiga show ya kibabe. Mama ana fly, mama ana enjoy. Sasa wewe jiulize mpaka mama anachukua mic. Anakwambia anapenda nyimbo mbili tu za Makonde. Rais anataja nyimbo zake mbili pendwa. Kwa hiyo tamasha sio kitu kidogo alichokifanya jana Harmonize. Dunia mzima imeangalia ile show, wewe unafahamu swala hilo? Dunia mzima ile show imeangalia, afu jana weekend watu wote wako nyumbani. Unaona alivyofanya mtoto? Ana akili.
Niliona pale Mheshimiwa Rais anasema kwamba ngoma zake pendwa kutoka kwa Harmonize ni Never Give Up, hiyo ilikuwa ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Ya pili ni Nanusu, goma ambalo halina muda mrefu kwenye platform.
Hizo nyimbo hata Obama anasikiliza. Sasa kwa nini mama Kizimkazi asi appreciate? Wewe vipi baba? Hizo nyimbo ni za dunia. Ukisikiza mtu na nusu, hebu sikiza ile ngoma. Hata kama wewe mwanamke una roho ngumu vipi, utampenda Harmonize? Sijui unanielewa? Ile never lisikilize ile dude ile. Kuanzia Kiswahili mpaka Kiingereza. Ni hatari tu.
Never, never, never give up.
Kwa nini mama amependa ngoma? Tusikate tamaa. Sawa bwana? Kuna kesho. Afu maisha ni kesho sio leo. Umesoma sijui? Sasa kama mtu anakuja anasema ah, sijui nini, sijui kufanyaje. Hebu ujiulize, Diamond jana mara usingizi sehemu gani? Napata usingizi kweli?
Tuachane hayo, sawa. Lakini ilifika muda Mheshimiwa Rais akasema kwamba kiukweli Harmonize wa miaka 5 iliyopita sio huyu ninayemuona leo.
Yeah, of course, kwani uongo? Kwani Harmonize wa uchafuni ndio huyu? Harmonize wa uchafuni sio huyu. Huyu Harmonize msafi. Anafanya kila kitu. Jana mpaka mama anainuka anapiga makofi. Vitamin Music imeingia kumoyo kwa mama Kizimkazi. Nani kama Harmonize? Hao wengine wataimba imba tu vijimbo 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 vyao vitarabu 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 hivyo, lakini nyimbo ya kumuinua rais, kumkosha rais. Harmonize kamuinua rais. Sio kumuinua kama, yani sio kumuinua tu, kamleta vile vile kwenye albamu yake Bi Mkubwa na kaingia mjengoni. Hebu sikiza magoma yake hayo. Ni hatari. Hapa nikimaliza hapa napakua yote. Nasikiliza.
Unadhani wasanii waliobaki wamejifunza kitu gani baada ya Harmonize kumleta pale mheshimiwa?
Waache roho kubwa. Hivyo unafikiri kwa nini wasanii wa Tanzania wapendani? Wakimwona mmoja na mafanikio, huyu anakunja. Wakimwona mmoja na mafanikio, huyu anakunja. Ukimwona huyu anakunja, huyu ana mafanikio. Hatuwezi kufaulu mziki wetu sisi hivyo, lazima tuige wa Nigeria. Umesoma sijui? Sasa wewe jiulize. Jana Harmonize alimwalika Diamond, akamwalika na Zuchu. Sio kwa ubaya, lakini sio yeye, mama, ndio maana mama kaoji. Sasa anajisikiaje huko aliko? Ndio maana Harmonize amewachezesha sana wasanii wa Tanzania. Yaani jana Harmonize amedhihirisha kabisa kwamba mimi ndo msanii nilobakia pekee Tanzania. Ambaye namkosha mama, ninakosha mashabiki, ninakosha hadi mawaziri, wabunge pamoja na maseneta.
We kwa jana Harmonize kajiona yeye ndo
Sio kajiona yeye, wewe unaje? Sisi tuliona, sisi tumeona alichokifanya Harmonize jana ni kitu cha balaa. Hatoweza kutokea mtu yoyote kufanya hivyo vitu. Tatizo kinachowapingisha hao wengine, lo kubwa. Yaani kula na wenzao hawataki. Sawa? Harmonize keki yake atakula na kila mtu. Wao keki zao wanalia chumbani. Ndio maana wanafeli mziki wa Bongo Flava. Toka nianze kuusikiliza mimi. Toka nianze kuufahamu mimi. Sawa bana? Msanii gani amewahi kutoa albamu hata nne? Google hapo.
msanii gani mwenye labda
Na msanii ambaye amekuja kufufua mziki wa Bongo Flava kuhusu albamu ni Harmonize. Kulikuwa hamna albamu bana, tusidanganyane.
we.
Albamu zilikuwa hamna Tanzania, watu wanaimba visingo singo, wanapiga piga vishow, wanapata hela, wanaondoka na kijiji. Lakini Harmonize kaja kuthibitisha kwamba jamani, albamu ndo kila kitu.
Harmonize hiyo.
Sasa huyo Mwambino mpaka sasa albamu ngapi? Si moja tu. Na EP moja.
Jamani ngapi huko?
Msanii yoyote mkubwa, si ndio unapimwa kutokana na albamu. Ulaya ukienda mzungu anakuuliza baya, wewe msanii, una albamu ngapi? Sina albamu, anakwambia pita kule. Msanii yoyote duniani nyimbo yake rais akicheza, si unajua zile?
Hapa kaielewa tu.
Awe nyumbani kwake anafanya au labda yuko gym, unajua marais wanapofanya mazoezi na nyimbo zao zile ambazo wanazipenda. Kama Obama akifanya mazoezi na mkewe anapiga nyimbo zile tano za Afrika. Anampenda Burna Boy, anampenda Harmonize, anampenda Wizkid, anampenda na huyu nani Davido.
Obama huyo.
Obama anasikiza nyimbo ya Harmonize mpaka kesho. Kwani nani asiyojua?
Mpaka kesho.
Obama anafanya mazoezi na mkewe anasikiza mpaka kesho. Umenielewa sijui? Sijui kwa sababu la nyimbo pendwa Rais Kikwete, kwa sababu Kikwete na Obama hivi. Sijui. Lakini Obama katika mazoezi yake anayofanya na mkewe mpaka kesho anasikiliza. Sio mimi, Obama.
Kwa hiyo ukiona mwana yani
Sio mimi, Obama.
kwa hiyo ukiona rais ameielewa ngoma yako.
Msanii yoyote duniani ukiona ngoma zako rais anazisikiliza, sawa? Jipige kifua.
Kazielewa ngoma.
Jipige kifua kwamba wewe kidume umeletwa duniani hapa kuja kuwafurahisha watu kama wale.
Unawakosha.
Sasa rais kama anafurahi, yani rais unamchezesha. Wewe rais ana mambo mangapi kichwani mwake? Mama Samia yule ameacha mambo mangapi jana kaja pale. Wewe unafikiri kwa nini GSM anampenda Ommy Dimpoz? Ommy Dimpoz mpaka anapata kazi kwa GSM, watoto wa GSM wanapenda nyimbo za Ommy Dimpoz. Sasa kuna shida?
Pozi kwa pozi.
Wewe hivi mama, hivi wewe unafikiri mama yake Harmonize ana furaha kiasi gani jana?
Mama mzazi.
Kashikana mkono na rais. Binani sijui yule amesha kupeana mkono na rais. Hivi kama ndio kwa wewe ndio mwanao Harmonize, wewe unajisikiaje? Si unadondoka pale kwa furaha. Mama akapendeza, kapiga vile, yani kwanza mama kavaa kama Mnigeria.
Yale mavazi ya.
Mama yake Harmonize kapiga kama malkia wa nyuki. Amepiga dude moja hivi hatari yani.
Mama mzaa chema.
Google uone ile nguo bei gani. Uone. Google sasa hivi uone ile nguo kiasi gani. Mimi nimegoogle asubuhi. Wewe. Ile nguo aliyovaa mama yake Harmonize, yani mama yake Harmonize kuanzia juu mpaka chini milioni 15.
Ati.
Allah. Kuanzia juu mpaka chini. Mimi ndo nimekisia milioni 15, zaidi ya 20 kwenda mbele. Wewe unaenda kukutana na mama Kizimkazi ambaye ndo rais, unavaaje manyanga nyanga? Unavaaje vijola? Unavaaje madela? Lazima uvae vitu vinavyoeleweka. Zile nguo zimetoka Dubai hizo. Sasa je? Zile nguo zimetoka Dubai, zile za mama Harmonize. Dubai ameagiziwa special for you aende Mlimani City akakutana na mama Kizimkazi. Nani anaweza kufanya vitu kama hivyo? Mama Harmonize mzaa chema kaenda kwa mama Kizimkazi, wameongea kidogo. Wewe huyu ndo kijana wako? Ndo mwanangu huyu. Anamwambia wewe umezaa mtu. Umezaa mtu. Mpaka mimi amenileta hapa mwanao. Hongera sana. Allah. Babu, jana wasanii wengi jana hawajalala usingizi mpaka sasa hivi hawaamini alichokifanya Hamo. Alafu Hamo alivyokuwa na balaa, amemaliza jana ameenda kulipiga show tena hapo wapi?
We.
Hapo Jangwani. Yule mtoto ana yule. Babu, nyota iking'aa imeng'aa.
Kwa hiyo kuna wasanii hawajalala kabisa, hawaamini Makonde alichokifanya.
Sasa kwa akili yako jana mwambie amelala usingizi.
Yoyo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.